Ufalme ukitaka kuwa na akili zako timamu. The Bible says spiritual man is mad. Mtu wa rohoni ni kichaa.
Yes.
Kwenye ulimwengu wa roho hatutaki watu wastaarabu. We need people that are drunks.
Yes.
Tunahitaji watu ambao wamelewa. Anasema mvinyo ule wa kwanza ukuwa bora kama huu wa pili unaokuja.
Yes.
Na huo mvinyo alikuwa anauzungumzia ni Roho Mtakatifu.
Yes.
We need the Holy Spirit.
Yes.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Yes.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Mimi sijui kama wewe unamhitaji, mimi namhitaji Roho Mtakatifu.
Yes.
Na ndio maana nikiwa ninaomba siku zote ninasema mpenzi wangu Roho Mtakatifu. Na kwenye service anapokuwa ameshuka, we don't like protocol. We can wait for him until he comes.
Yes.
Anasema mgojeni mpaka atapokuja.
Yes.
Tarry and wait.
Yes.
Kwa hakuna chochote ambacho unaruhusiwa kufanya kwenye maisha kama Roho Mtakatifu bado hajaja. Inabidi usubiri mpaka Roho atapokuja.
Yes.
Anasema atapokuja mtakuwa mashahidi nyie Yudea, mtakuwa mashahidi kwenye kila mji. Maanake Roho Mtakatifu atapokuja mtakuwa mashahidi kwenye kazi zenu, mtakuwa mashahidi kwenye ndoa zenu, mtakuwa mashahidi kwenye biashara zenu.
Yes.
Roho Mtakatifu atapokuwa ameshuka. So hatuwezi kuona ushuhuda juu ya maisha yako kwa sababu gani? Hakuna Roho Mtakatifu. It is true, ndugu yako umemsikia akitoa ushuhuda, lakini wewe ili upate huo ushuhuda inamhitaji Roho Mtakatifu ashuke. Na utasema nitasimama mbele ya ndugu wangu, nitasimama mbele ya kazi na biashara yangu, na mimi nitashuhudia kwa kuwa Roho Mtakatifu yu ndani yangu sahihi. Anasema atapokuja, atakapokuja, msimhuzunishe yeye atakayetumwa na Baba ambaye ni Roho Mtakatifu. Anasema yeye atawaombea kwa hali isiyoweza, kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Anasema kwa kuwa nyie hamjui namna ya kuomba. Let me tell you, haujui namna ya kuombea ndoa yako, you need the Holy Spirit. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Haujui namna ya kuombea biashara yako, wewe haujui. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Wewe haujui namna ya kuombea hatima yako, wewe unamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa sababu atapokuja huyo atakufundisha namna ya kuomba, atakwambia maombi gani uweze kuyaomba ili ukapokee ushahidi, ukapokee ushindi, ili uwe shahidi kwa yale ambayo unayaomba saa hii. Anasema mnaomba mnapokea, hampokei kwa sababu mnaomba vibaya. Ndio siku niliposoma lile andiko nikarudi nikakutana na sehemu anasema nitawapa Roho Mtakatifu, yeye atawasaidia kuomba. Kwa kila mara ninapoanza kuomba nahakikisha ninaanza kuomba na Roho Mtakatifu ili kwa namna moja nyingine nisije nikajikuta ninaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nilikuwa nawafundisha watu, ukiona umechoka kwenye maombi, ukiona huna nguvu za kuomba, anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Na ghafla lisaa la pili, ghafla Roho Mtakatifu atakuja, atakushika mkono, atakwambia twende, maana safari hii inakuhusu wewe, atakusaidia. Tukianza kuomba tunaanza katika mwili, ila sasa ili tukamilishe inabidi tumalizie katika roho. Paulo akasema nyie mmelogwa na nani? Kwa sababu mlianza rohoni ndipo mkamalizia mwilini. Sisi tumekataa kuanzia rohoni alafu kumalizia mwilini.
Yes.
It's better, it is better. Tukaanza kuomba kwenye chumba cha maombi, tukaanza kuomba kwa njia ya mwili, lakini tunajua safari mpaka itapofika mwisho, bus stop ya mwisho itakuwa ni rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is time.
Yes.
Leo tunaenda kujifunza kitu kimoja. Lakini kama sijajifunza kitu kimoja, nilikuwa niko na Minister Jerry juzi. Kuna mstari mmoja anasema mimi nitarejesha miaka yote iliyoliwa na tununtu, nzige na madumadu. I remember I told him sana, nikamwambia saa Mungu urejeshe hiyo miaka, lakini kuna watu wenyewe ndio wamekula miaka yao. It is bad. Kuna madumadu, tununtu, nzige, lakini kuna wengine sasa wenyewe ndio hao tununtu sasa. So ukiwa unaomba naomba nakemea tununtu, kumbe unajikemea wewe mwenyewe. Wewe ndio umepoteza muda wako mwenyewe. Wewe ndio umekula muda wako mwenyewe.
Yes.
Anasema nitakemea kila alaye, alafu anayekula fungu la 10 kumbe ni wewe. It's simple. Wewe ndio unamuibia Mungu, alafu unaenda kwa Mungu unasema Mungu kemea yule alaye. Sasa unashangaa Mungu anapoanza kukemea alaye, mambo yanaanza kukuendea wewe vibaya sasa. Unashindwa kuelewa ni nini, kumbe alaye ni wewe. Tuchunguze njia zetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla tujaanza kulaumu nani ametuloga, kabla tujaanza kulaumu mtu, inabidi sisi pia tuchunguze njia zetu.
Yes.
Biblia inasema hakuna uchawi utakaofanikiwa kwenye nyumba ya Yakobo. So kama kuna uchawi umefanikiwa kwenye nyumba ya Yakobo, hatuwezi kumlaumu Mungu, tunabidi tumlaumu Yakobo mwenyewe. So kama we ni Yakobo uko hapa na adui amepata nafasi, kabla hujaanza kutupia mtu mawe na kusema huyu ni fulani au ni hichi shetani amefanya, sikia, huu ni muunganiko wa ushirikiano.
Ushirikiano kati ya mwanadamu na shetani. Chochote kinachomwendea mtu vibaya, maana yake kwa namna moja nyingine na yeye pia alishiriki kwenye hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumza na mtu mara moja mbili, lakini hakuna anayenisikia. Mungu mwenyewe anasema tatizo unalolipitia sasa hivi, Mungu tayari alishatuma frequency. Frequency. Ah, yes. I'll tell you a secret now. I'll tell you a story. Let me give you a story. Dada mmoja amepoteza kazi. Suddenly kazi amepoteza. Lakini kabla hajapoteza kazi alipata ndoto, amepanda gari afu gari ikamshushia njiani, then akajikuta ameangukia kwenye jalala, kaenda ofisini, bosi hataki kumuona. Okay. Ilitokea baada ya mwezi hiyo ndoto, na matokeo ya ile ndoto ilikuja kutokea baada ya mwezi. Aliota ndani ya mwezi mmoja, matokeo yake akachukua karibu takriban mwezi mmoja. So tutamlaumu Mungu, tutamlaumu shetani au tutamlaumu yeye? Inabidi tumlaumu muhusika mwenyewe. Amen. Kila ambacho unakiona ambacho Mungu ameamua kukufunulia usichukulie mzaha, nenda kaombe. Nenda kaombe. Akaniambia, man of God, baada ya kuona zile ndoto niliota tena ndoto nyingine, mtu ananinyang'anya kitu changu afu akampa mtu mwingine. Nilipoamka kwenye chumba cha maombi, nikaingia kwenye chumba cha maombi na kuanza kuomba na kusema, Mungu naomba unionyeshe nani ananifanyia hivyo. You be late. Tayari Mungu amekuonyesha kwamba kuna kitu kinafanyika. Zuia kwanza hicho kabla hujaanza kutafuta mchawi wako. Kwa sababu pindi utapoanza kutafuta mchawi utakuta umepoteza vitu vyako vyote. So kamwambia wewe unaomba kwamba Mungu akufunulie huyo mtu for what purpose? Biblia inasema kwa kuwa amekuja kuziangamiza kazi zote za ibilisi. Hiyo tu inatosha kukwambia hii ni kazi ya ibilisi. So yoyote ambaye anataka kuniibia huyo ni mwizi, anakuja kuiba, kuua na kuharibu. Kazi yangu mimi ni kupambana naye. Siko hapa kuangalia ni nani, ni nani, ni shangazi fulani, ni ba mdogo fulani. Mimi yoyote atakayesimama njiani kwangu ameenda na maji. There's long nitaomba hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapotoka kwenye chumba chako, utapoamka kitandani kwako na kufunga mshipi na kusema nitasimama kama Ezekia, nitapoangalia ukuta na kusema sasa ninapambana kwa hichi ambacho Mungu amenisemesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anachokusemesha kuonyeshi kwa sababu akusemeshi kwa sababu kama ni kana kwamba kama anakuambia umbea au anakusemesha anakupa story. No, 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 no. Anakupa alarm kwamba kuna kitu kinatakiwa kutokea kwenye maisha yako, na ni wajibu wako wewe kusimama kwenye zamu yako na kusema sasa nitaomba. Sasa nitaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, au waangamii kwa sababu hawaombi, wanaangamia kwa kukosa maarifa. So I came to understand kumbe unaweza ukaomba lakini nje ya maarifa. So ukiomba nje ya maarifa haimaanishi kwamba maombi hayana nguvu. Chochote kikitokea ni kwamba wewe umeomba nje ya maarifa. So it is better now, ni wakati sahihi. My brothers wanajua, watu ambao karibu yangu, I always prefer wisdom. Ninapenda sana hekima. Na mara nyingi tukiwa even in a prayer mountain nawaambia tuombe hekima. I use a lot of time to pray for wisdom. Natumia muda mrefu kuomba hekima kwa sababu pasipo hekima watu hupotea. Ndio maana Suleiman alisema watu hawa ni wengi sana. Watu hawa ni wengi sana. Naomba unipe moyo wa adili, naomba unipe kujua mema na mabaya, naomba unipe kuzijua hukumu za haki. Ukicombine vile anasema naomba unipe hekima. Sasa tunamuona Suleiman anafanikiwa katika yote ni kwa sababu ana hekima. Je, mnajua kuwa Suleiman alipewa hekima kiasi kwamba even so wafalme hata majini ilibidi wamfuate Suleiman, waende wakasiki counsel ya jamaa, kwa sababu jamaa lilikuwa lina hekima kubwa sana. So ninakuombea Mungu akupe hekima ya kimungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
I pray that you may receive wisdom in the mighty name of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Moja ya kitu ambacho nataka tujifunze leo, nitaenda haraka lakini zina key point ambazo zitakusaidia wewe. Somo la leo linaitwa How to Raise an Altar, namna gani mtu anaweza akanyanyua madhabahu. Sasa tukianza kuzungumzia neno madhabahu, watu wanaanza kukumbuka madhabahu za nyumbani kwao. Picha ya kwanza inaokuja ni madhabahu za kipepo. Kwa sababu mara nyingi watu wakiwa wakikutafuta mtumishi wa Mungu wanasema tunapambanaje na madhabahu ya kipepo? Hakuna mtu anawaza kwamba neno madhabahu au initiator wa kwanza wa madhabahu ilikuwa ni Mungu, sio shetani.
Yes.
Mungu kwanza ndo alianzisha madhabahu, sio shetani. Lakini watu wengi sasa hivi tukija tukasema tuzungumzie kuhusiana na madhabahu, watu wanaanza kusema wanaanza kuwaza kulogwa, wanaanza kuwaza witchcraft, wanaanza kuwaza vitu vya kutishatisha pasipo kujua kwamba wanahitaji madhabahu.
Let me tell you people of God, unaweza ukawa umeokoka sahihi, lakini pia unahitaji madhabahu. Kwa sababu hata wokovu wenyewe binafsi ni madhabahu. Na ndio maana ili mtu aokoke haimpasi yeye kutoka kwenda kanisani au kwenda kumtafuta Apostle GC Angel. Hapana. Akikaa tu chumbani kwake akasema sasa nataka kumpa Kristo maisha yangu, ghafla ghafla wokovu unamfuata alipo kokote alipo pale. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wokovu pia ni madhabahu binafsi. Lakini pia kumbuka, wokovu utakusaidia sehemu moja, lakini tunazungumzia swala la territory ili tuweze kutembea hapa duniani sasa. Baada ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lazima tuwe na madhabahu. Lazima tuwe na madhabahu. Na moja kitu ambacho mimi nimekuwa nikikipigia debe ni watu kuwa na madhabahu wakitegemea madhabahu ya kanisa pasipo kujua kwamba Mungu binafsi anataka wa kila Mkristo awe na madhabahu. Kila Mkristo awe na madhabahu. Kuna habari moja ya mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anataka kuuawa. Alipokuwa anataka kuuawa na mfalme, alikimbilia akashika madhabahu, hakufa, akahifadhiwa. Kwa sababu gani? Alikuwa yuko karibu na madhabahu. Biashara yako lazima iwe na madhabahu, maisha yako lazima yawe na madhabahu, kila kitu, nyumba yako lazima iwe na madhabahu. Kila kitu kwenye maisha yako lazima kiwe na madhabahu. Kwa sababu madhabahu ndio sehemu ambapo ndio source plant ndio sehemu chanzo cha nguvu cha kila Mkristo. Chanzo cha nguvu cha kila Mkristo. Fungua nami kitabu cha Samuel wa kwanza. Jesus. Wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 13.
Biblia inasema, ndipo Samuel akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri,
Yes. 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 Maroko bredibaha. Ehe.
akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Yes. Mstari wa 13.
Biblia inasema hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israel.
So you see now, let us take this fast.
Yes.
Anasema Samuel akanyanyua jiwe, akajenga madhabahu. Lakini outcome baada ya kujenga madhabahu, anasema Wafilisti hawakuweza tena kuingia kwenye mipaka ya kwao. Samuel is a prophet, ni nabii mkuu wa Mungu, and yet anaamini kuwa ili aweze kufanikiwa na Israel iweze kufanikiwa lazima pawe na madhabahu. So let's say wa Midian au Wafilisti wanataka kuvuka Wafilisti wanataka kuvuka kwenye biashara ya Mkristo. That means kitachoweza kumtetea Mkristo si kwa sababu tu amempa Yesu Kristo maisha yake.
Yes.
Lazima awe na technology ambayo itazuia mashambulizi yasije kwenye maisha yake, na hiyo technology inaitwa the technology of altars, ni madhabahu. So akasema kanyanyua madhabahu kwa ajili ya Wamidian wasiweze kupata nafasi ya kuingia. Let me tell you, altars fight altars. Madhabahu inapigana na madhabahu. So hata ufalme wa giza wanajua ili wapambane na wewe lazima wanyanyue madhabahu. Na kama inabidi wanyanyue madhabahu, maana yake kama wewe huna madhabahu, you are dead and gone, my friend. Kwa sababu madhabahu kazi yake ni nini? Moja ya lengo kazi ya madhabahu ni kuhakikisha ulimwengu wa roho unapata mawasiliano na ulimwengu wa mwili. Ndo kazi ya madhabahu. Madhabahu kazi yake nyingine ni kuhakikisha kwamba sheria zote za kiroho zinaanzishwa na kupitishwa na kuthibitishwa kupitia madhabahu. So let's say kuna kitu ambacho kinataka kutokea kwenye maisha yako sasa hivi kibaya, it means kwamba kuna madhabahu imepitisha hiyo sheria. Imepitisha hiyo sheria. Sasa leo, next time I'll tell you, nitakuja kuongelea madhabahu hizi za kipepo. But today we are studying the altar of God, madhabahu ya Mungu. So tunamuona Samuel anafanya kitendo cha kujenga madhabahu ambacho ndicho kinazuia adui zao wasiweze kuwashambulia. Adui zao wasiweze kufanya, wasiweze kuwashambulia. Let me say, hauwezi kupambana na mtu ambaye ana madhabahu. Simple. Hauwezi kupambana na mtu ambaye amekubali kunyanyua madhabahu. Hauwezi kupambana naye. Haijalishi utafanya kitu gani, hauwezi kupambana naye. Kwa Mkristo ambaye amesema sahihi, nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, now I will raise an altar. Sasa nitanyanyua madhabahu kwenye nyumba yangu, nitanyanyua madhabahu kwenye biashara yangu. Utafanya unachotaka kukifanya, lakini hautafanikiwa. So madhabahu, aliyeinitiate wa kwanza madhabahu ilikuwa ni Mungu. Fungua nami kitabu cha Mwanzo mstari wa 8.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa 8.
Yes.
Biblia inasema, Kisha akaondoka huko, akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli.
Yes. Kisha akaondoka huko. Yes.
Akaipiga hema yake.
Ndio.
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Ndio.
Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Akamjengea Bwana madhabahu.
Yes. Akaliitia jina la Bwana.
Akaliitia jina la Bwana.
Yes.
So you cannot call the name of God if you have no altar.
Yeah, I know.
You need to have an altar. Lazima uwe na madhabahu ili uweze kuliitia jina la Bwana. Okay, another scripture. Mwanzo. Na kwa nini tunasema kitabu cha Mwanzo? Kwa sababu Mwanzo haiko tena chini ya sheria. Sheria ilianza kipindi cha Musa. So Ibrahim anatembea kipindi cha neema pia.
Yes.
Fungua nami kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai.
Yes.
Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza.
Ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo. Sasa fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 8. I'm giving you scripture. Then tuanze kudiscuss every scripture. Mwanzo sura ya 8.
Yes.
Mstari wa 20.
Mwanzo sura 8 mstari wa 20. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Nuhu akamjengea. Baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, anasema Nuhu cha kwanza akamjengea Bwana madhabahu.
Yes.
Let me tell you, hakuja kutoa ushuhuda kanisani saa kwamba ametoka kwenye safina. Cha kwanza alihakikisha kwanza lazima amjengee Mungu madhabahu.
Yes.
Mstari wa 21 anasema,
Biblia inasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Yes.
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya.
So you see, kitu ambacho kilimcompel Mungu kuongea ni baada ya jamaa kujenga madhabahu na kutoa sadaka. Then Mungu akazungumza juu ya maisha ya wanadamu sahihi. Akasema sitashindana tena, sitashindana tena na mwanadamu. Then hapo akaanza kuachilia baraka kwa kila mwanadamu, kwa sababu kuna mtu tayari alisha initiate madhabahu, akaijengea, akatolea sadaka juu ya ile madhabahu, na madhabahu ikapeleka juu, ikasema kama yanukiao Mungu yakamridhisha. So ili nimridhishe Mungu, I must have an altar. My friend, madhabahu yako iko wapi? If kama madhabahu yako itakuwa iko Sinza, iko Sinza, na saa hiyo we unakaa Kimara. Siku wa Midian wamekutokea Ubungo, you are too late my friend. Kwa sababu we madhabahu yako iko Sinza, then umezuiliwa wapi? Umezuiliwa Ubungo, wakati unatokea Kimara. So tunaona kabisa alianzisha zoezi la madhabahu ni Mungu binafsi. Ni Mungu binafsi. So we need altars. Tunahitaji madhabahu kama Wakristo. Sasa somo la madhabahu limekuwa likifundishwa, but no one knows how to raise an altar. Hakuna mtu anajua namna ya kunyanyua madhabahu. Kwamba okay, saa apostle tunataka tuweke madhabahu, lakini nanyanyuaje madhabahu? Madhabahu ni inaruhusu uingiliaji kati ya Mungu na wanadamu, kati ya kitu cha rohoni na mwilini viweze kukutana. Ni kazi ya madhabahu. Kama tuna sheria yote tunataka tuipitishe, tutaipitisha juu ya madhabahu. Ndio maana Nuhu baada ya kutoka kwenye safina kwenda kutoa ushuhuda alijenga madhabahu. Ndio maana Ibrahim alipotoka kwenye nyumba ya baba yake anasema alienda akamjengea Mungu madhabahu.
Yes.
Ukiangalia watu wote ambao wamefanikiwa ni walimjengea Mungu madhabahu. Si kwa sababu tu walikuwa waombaji, ila walijenga madhabahu. I want to give you a story now. 2022 January. Man of God, 2022 January.
Yes.
Niko dining ninaandika. I was with this my Bible. Nilikuwa naandika. Mtu mmoja alisimama mbele yangu. Then akaniambia nataka uende ukajenge madhabahu. Kumbuka ni apostle. Akaniambia nataka uende ukajenge madhabahu. So akanipa zoezi zima la kujenga madhabahu. Since then nimejenga yale madhabahu. Tena aliniambia so ujenge madhabahu sehemu, wewe ndo unataka uwe hayo madhabahu. Kwa sababu kumbuka tuna madhabahu ya watu, tuna madhabahu ya sehemu, lakini tuna madhabahu ambazo zingine hazionekani. Sasa hivi ukitafuta kitu ambacho kinakusumbua wewe huwezi kukiona, kumbe kuna madhabahu, lakini hiyo madhabahu huioni. Labda ilishaachiliwa miaka iko iliyopita, lakini haionekani. So tuna madhabahu aina tofauti tofauti.
Tuna madhabahu aina tofauti tofauti. Parateke bredi bahaskaba. Then the Lord, Bwana akaniambia naomba ujenge madhabahu. Ninajua kwa sababu gani aliniambia nijenge madhabahu, kwa sababu hali ilikuwa ni hatari. Safari hii nilikuwa siwezi kuiendea. Though nilikuwa ninaomba masaa 10, 12, lakini bila madhabahu aliniambia utasambaratishwa. Nilipopitia changamoto 2023, nilikuwa niko mlimani. Nikakumbuka alichoniambia 2022. Nikasema, Baba, ninajilaza upya tena madhabahuni kwako. Have mercy now. Have mercy now. Usiache nikafa. Ninaomba unirehemu. Naomba unirehemu. Akakumbuka agano ambalo alifanya na mimi kwenye madhabahu. Wakati kipindi ninaijenga madhabahu, akakumbuka. Then akaniokoa. Kwa sababu pia nilikuwa nina madhabahu. What if ningekuwa sijajenga madhabahu wala sijainua madhabahu? Ningekuwa nimesambaratika, ningekuwa sina mahali pa kushika ili nisiokolewe na mauti. Kwa Kristo aliniokoa baada ya kukamatana na madhabahu na kunyanyua madhabahu. I want to give you a story again. Quickly. Fungua kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 11.
Luka 1 mstari wa 11.
Yes.
Biblia inasema akatokewa na malaika wa Bwana.
Yes.
Amesimama upande wa kuume wa madhabahu.
Amesimama upande wa kuume mwa madhabahu. So madhabahu ndio inawakilisha beings, inawakilisha viumbe, inawakilisha spirit kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kukutembelea. 2020 ngapi? 2023 December, man of God, nilikuwa naingia chumbani and a being appeared. And a spirit appeared. 2024 nimemaliza kuomba naingia chumbani, akatokea mtu mmoja anatisha, ana macho mekundu, ana hasira, hawezi kunisogelea. Do you know what sir kilichosemwa pale?
Yes.
Alisema siwezi kukuzuru hivi kwa sababu ya madhabahu yako inawaka moto. Niko chumbani kwangu, watu wa Mungu. The altar anasema inawaka moto. Ni wewe ambaye sasa hivi umeokoka alafu hauna madhabahu. Kwa sababu wokovu ni madhabahu ya kwanza. Lakini kuna madhabahu nyingine inabidi uinyanyue saa hii kwa ajili ya utetezi wa maisha yako. Anasema malaika aliposhuka akasimama pembezoni mwa madhabahu. So sasa hivi malaika akishuka juu ya maisha yako ataenda kusimama wapi? Ndio maana Yakobo alipokuwa akitembea akaweka kichwa chake akasema, tazama mahali hapa ndipo Mungu alipo na sikuwahi kujua. Mungu hatui sehemu yoyote tu, hutua kwenye madhabahu. Okay, madhabahu ndio running place, ndio running area, ndio barabara ya kwake, sehemu ya kutulia kama ndege. So ili Mungu ashuke saa hii lazima pawe na madhabahu ambayo itakuwa inamvuta aweze kushuka. 2024 Lord led me. Mungu aliniongoza niende nikaombe kwenye roundabout Arusha. I told myself, akaniambia this is a portal, it's an altar. Okay, unadhani hizi roundabout zimewekwa ni fashion? Unadhani tu watu walikaa wakasema hii itakuwa hapa, tutapitia hapa, tutengeneze hivi hapa. Go every town. Nenda kila mji utakutana na hicho kitu. Then akaniambia go and pray there. Leo hii huduma umeona hapa imezaliwa. Imezaliwa baada ya kuchanganya maombi hayo, kuomba kwenye mnara wa Mwenge. Altars ni madhabahu. Watu walinyanyua madhabahu. Hata kama wakifa kuna madhabahu itabaki inawatetea, madhabahu inabaki inaongea sahihi. Kwa sababu juu ya hiyo madhabahu kuna kitu walikiachilia. Sawa sawa na sisi hivi tukiachilia, tukijenga madhabahu, kitu ambacho tunakiachilia cha kwanza ni damu ya Yesu Kristo. So hatuwezi kuachia tu kwenye misingi ya nyumba, tunaachilia kwenye madhabahu. Karaba soto bredi bahati kama haskaya. One of the story ambayo niliwahi kukutana nao kwenye Biblia, it shook me. Na hiyo nataka niisikilie hapo hapo, nataka tuendelee sasa kwa sababu Wakristo wote wanataka kufanikiwa. But kuna principle. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 ambao mmeusoma. Anasema Nuhu baada ya kujenga madhabahu kutoka kwenye safina, Nuhu akajenga madhabahu. Let's go to a story now. Kumbuka kabla tujaenda kwa Nuhu, Adamu aliambiwa nenda ukamiliki Ukatawale na nini tena? Mambo matatu. Ukaongezeke, si ndio? Mambo hayo matatu Adam aliambiwa. But mimi nawaambiaga Wakristo, hayo maneno aliambiwa Adam. Na ukitaka kujua maneno kuambiwa wewe mbona utawali, umiliki na kuongezeka? Kwa sababu kama tunataka tutembelee kwenye upepo wa Adam, sit down. Then Mwanzo sura ya 8, baada ya Nuhu kutoka kwenye safina akajenga madhabahu, ikapanda kama mavumba, incense zikapanda juu za kumridhisha. A story comes. Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza inasemaje?
Biblia inasema ambariki Nuhu.
Yes. Mungu akambariki. So we see baada ya madhabahu kujengwa tunaona baraka zinaanza kufuata.
Yes.
Ibrahim baada ya kujenga madhabahu tunaona baraka ndizo zikaanza kumfuata.
Yes, my Lord.
Let me tell you, sir. Wewe hujakutana na mtu amempa Yesu Kristo maisha yake and is still living like a slave. Amempa Yesu Kristo maisha yake lakini bado hatuoni kitu, kwa sababu kumpa Yesu Kristo maisha yako it's not a guarantee for you to succeed in life. Sio guarantee ya wewe kufanikiwa kimaisha, kwa sababu kuna principle za wewe kufuata. Kwa sababu ingekuwa kumpa tu Kristo maisha, nimempa tu maisha, nimemkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. No, it's a gate pass, ni gate pass ya wewe kwenda kwa Baba. Lakini sasa kwa vile tutaendelea kutembea mtembeo hapa duniani, Paulo anasema naomba mfanikiwe katika mambo yote. Inabidi sasa tumuulize Paulo, kuna principle lazima tuzifuate baada ya kumpokea Yesu Kristo. Anasema na mkitembea mtembeo wenu huo katika roho, walk in the spirit, tembeeni katika roho. Sasa lazima tujifunze hatua za kutembea katika roho, na moja ya hatua ya kwanza baada ya kumpa Yesu Kristo maisha yako, cha kwanza inabidi unyanyue madhabahu kama unataka kufanikiwa katika yote. Anasema baada ya kujenga madhabahu Mungu akambariki Nuhu. Aendelee akasemaje?
Biblia inasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe.
Yes. Na wanawe. So you see an altar. Kazi ya madhabahu itafuatilia hadi mtoto wa mtoto wako endapo wewe hautakuwepo. Kwani ngoja nikwambie, madhabahu za kipepo, I don't want to go there but let me try this one. Madhabahu za kipepo ambazo zimewekwa na baba na nini na nini. Kuna madhabahu labda say huko Moshi wanaweka sijui pombe, sijui wanafanya vitu vya pombe pombe na kila kitu. Unashangaa lineage nzima inakunywa pombe.
Yes.
Familia nzima yote inakunywa pombe. Aliyefanya hicho kitu hayupo. So madhabahu inafuatilia kizazi mpaka kizazi.
Yes.
So kama madhabahu ya kipepo inafuatilia kizazi hadi kizazi, what about the altar of God now, sir?
My Lord.
Vipi madhabahu ya Mungu sasa, ambapo Ibrahim anasema hapo, Nuhu anasema Mungu akambariki Nuhu yeye na wanawe. So kama ninataka baraka zinifuate mimi baada ya kunena kwa lugha, acha kunena kwangu kwa lugha kunene juu ya madhabahu, kwa sababu nina guarantee siku ambapo sitakuwepo, Madhabahu bado itaendelea kunena. How? Okay, Ibrahim amejenga madhabahu, Yakobo amekuja kuweka kichwa. Hiyo madhabahu ilikuwa haionekani. Siku ameweka tu kichwa pale ndo akajua kumbe kuna connection ya hapa na mbinguni. Nani amejenga madhabahu? Ibrahim. Yeye aliiona, anasema hakika sikujua mahali hapa kuna Mungu.
Yeah.
Wajenga madhabahu, afu watoe watoto wako sadaka juu ya hiyo madhabahu. Watoe. Mwache aende chuo akafanya anachokifanya. Utashangaa Mungu anaenda anampiga mitama huko alipo. Wewe ndio utakaa na mtoto kuanza kumshauri, utafanya hivi utakuwa, give him upon the altar. Samuel ilikuwa ni ngumu kukengeuka kwa sababu Samuel alikuwa ametolewa juu ya madhabahu.
Yes, my Lord.
Mama alijenga madhabahu akasema hii inakabidhi juu ya madhabahu. Samuel anasema Wamidiani wanashindwa kupigana naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna madhabahu. Now Nuhu akabarikiwa na wanawe, akasemaje?
Biblia inasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke.
Yes. Sasa let me tell you, kwa nini Mungu anarudia kwa Nuhu, zaeni mkaongezeke, na tayari alishamwambia Adam?
My Lord.
Hey, simple. Kwa nini anamwambia huyu azae akaongezeke? Yet it's a law, tayari ulishasema. Sababu okay, nyie mtasema hapa tumetokea wote kwa Adam. Sasa kama tumetokea kwa Adam, mbona bado neno linarudiwa tena hapa hapa? Zaeni mkaongezeke. Na Adam aliambiwa afanyaje? Zaeni mkaongezeke. Na unajua kwa nini Adam aliambiwa zae akaongezeke? Oh man of God, mbona hapakuwa na altar kipindi cha Adam? Kasome kitabu cha Ufunuo. Anasema kwa kuwa Yesu Kristo alitolewa sadaka kabla misingi ya dunia.
My Lord.
So popote unaona kuna ongezeko, manake kabla ongezeko kuna kitu kiliwahi kufanyika. Kokote utapoona hamna ongezeko, manake nyuma ya pazia kuna altar ishatoa sadaka kwa ajili pasiwe na ongezeko.
Yes.
So sasa hivi kuna ongezeko hapa kwa sababu kuna mtu tayari alishanyanyua madhabahu. So watoto wake wanatembelea upenyo wa baba yao, kitu ambacho alikifanya. Ibrahim alivyotoka kwenye nchi ya baba akaambiwa hii nchi nitakupa. Kila mara Mungu alikuwa akimsemesha Ibrahim kuhusiana na kitu chochote. Ibrahim hakuwahi kwenda kumtafuta aposto na kusema sasa nitatoa ushuhuda. Anasema sasa nitajenga madhabahu. Maana yake madhabahu, maana yake anakula agano yeye na Mungu wake.
Yes.
Okay, Mungu amekupa wewe kazi. Wewe umekuja kutuambia okay, man of God, now I've received a job. It's a good thing. Anasema kwa neno la ushuhuda tumemshinda shetani.
Yes.
But sasa wewe ndio umemshinda shetani. Watoto wako hawajamshinda shetani. Ukisema sasa ninaenda kunyanyua madhabahu, automatically watoto wako hawatakosa kazi.
Yes.
Okay, say Mungu amekupa biashara. Cha kwanza unatakiwa ufanyaje? Should I give a testimony? No, build an altar.
Yes.
Nitoe ushuhuda au nijenge madhabahu? Nitajenga madhabahu. Kwa sababu gani? Anasema baada ya kujenga madhabahu sasa ninakabidhi urithi kwa watoto wangu. Na ndio maana mzazi akifa biashara yake na yenyewe inakufa. Unadhani watoto hawana akili? Something is wrong, sir. Tulivyopokea vitu vya rohoni tukavitafsiri kwa lugha ya mwilini, tukatoka nje kuvionyesha. Aha. Akamwambiaje? Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Mkaijaze nchi.
Ehe.
Biblia inasema kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi.
Maneno hayo aliambiwa Adam, vyote nimewapa mpate kuvitawala, wanyama, ndege wa angani, wote nimewapa.
Yes.
Ehe.
Na kuwa hofu.
Na kuwa hofu.
Na kila ndege wa angani.
Kila ndege wa angani.
Pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini.
Yes.
Vimetiwa mikononi mwenu.
Adamu aliambiwa hivyo na Eva, si ndio?
Yes.
Wakaambiwa vyote wametiwa mkononi.
Yes.
Let's say apostle, kwa nini sasa unasema uko hapa unakuja unasema Adam alichoambiwa na mimi nimeambiwa. Sasa Nuhu kwa nini anaambiwa sasa? You might tell me God is confused. Utasema Mungu wetu amechanganyikiwa. No, God knows. Mungu anajua. Na ndio maana kuna Wakristo wanasema kwa kupigwa kwake sisi tumeponya. Na waambiaga siku zote Mungu hakukwambia wewe. Nenda kaombe sasa.
Yes.
Kamtafute Mungu mpaka aseme. Amesema nimelituma neno langu kuja kuwaponya.
Yes.
Unajua kwa nini tunaomba masaa mengi? Ni kwa sababu tunataka tumlazimishe Mungu afungue kinywa chake. Aseme sasa kwa kupigwa kwake wewe umeponywa.
Yes.
Anasema atachowaambia fanyeni. We Mungu amekwambia nini? Ndio maana tuna Wakristo sasa hivi wakichukua Biblia wanaichukua wanakoti shwa, wameingia wanasema Mungu amesema atatufundisha kupata faida. Then baada ya muda tunaona hasara. Sababu hujaingia darasani.
Yes.
Haja kufundisha. Yeye huwafundisha watoto wake. Kajifunze kuwa mtoto wake kwanza. Akaendelea akasema,
Biblia inasema kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Yes.
Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote.
Yes. Yes. Yes.
Bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake, msile.
Yes. Yes. Yes.
Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka.
Yes. Yes.
Na kwa mkono wa mwanadamu na kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu.
So tunaona kabisa ili mwanadamu aongezeke, ili mwanadamu atawale, ili mwanadamu azae, mambo matatu. Lazima tunyanyue madhabahu, watu wa Mungu. Tuache usanii, tuache shortcut. Hii mambo unakuja hapa unaambiwa pokea na unasema napokea, utapokea vitu ambavyo hujawahi kupewa. Jibi. Mtu anakuja anakuambia receive, you have no altar, sir. Ibrahim hakuna mtu alimwambia pokea. Ibrahim alikuwa anajenga madhabahu. Kwa sababu madhabahu anajua kabisa akinyanyua madhabahu pale ni mwingilio kati yake yeye na Mungu. Ukienda ukapanga nyumba, ushapanga nyumba ambayo ina madhabahu ya kipepo, ndio utagundua kwa nini hela zinapotea. Ndio utajua kwa nini wewe kila ukilala ndoto mbaya kila ukiingia kwenye nyumba hofu inakutawala kwa sababu kuna madhabahu imewekwa pale. Utajiuliza aliweka madhabahu alianza lini? Hujui. Unaweza kuambiwa alifanya miaka 6 7 iliyopita na sasa hivi hayupo. Ukitembea na mtu ambaye ana madhabahu, automatically kama ni madhabahu ya kimungu maisha yako yanaanza kupendeza. Ukitembea na mtu kama ana madhabahu ya kipepo, okay, let's say mtu akaolewa na mtu ambaye ana madhabahu ya kipepo, you are doomed my friend. Kwa sababu ile ni kama perfume, anasema ilipanda kama mavumba, perfume inakuambukiza. So kile alichonacho yeye na wenyewe kinakupata. So kama madhabahu yao inapambana na yeye ili aweze kukataliwa, na wewe unajikuta automatically there, na wewe unaanza kukataliwa. Niliwahi kufundisha somo moja nikasema watu mkitaka kuoana mnakimbilia kwenda kupima magonjwa. Ya, mimi siwezi tuende nani anawaambia? Hey.
Hey. Kabla tujaenda hospitali, watu wa Mungu, tuende tukapime na magonjwa ya kiroho.
Yes.
Hey, watu wa Mungu, I'm repeating again. Tuna magonjwa ya mwilini na magonjwa ya kiroho. Hapa kwenda kutoa damu kubwa. Check again. Kwa sababu kuna ugonjwa mwingine ukikupata utakuwa ni zaidi ya hiyo damu kubwa. Itakuwa zaidi ya wewe kula dawa zingine, itakuwa ni zaidi ya hiyo. Utakuwa kichaa, utakuwa kichaa. Nimekutana na mtu mmoja alikuwa anafanya kazi nzuri, analipwa milioni 4. Milioni 4. Siku ametoka kanisani hivi na yule mwanamke, ndio siku yani yuko anaingia kwenye gari ndo anapokea na message kazi imeisha. Basi oh, man of God, labda ni maroho ya huko kwao. Wametoka pale, mwanamke akamshauri waende kwa mganga. Jamaa alikuwa ni mtu mwema sana. Mchungaji hakuona hicho kitu. Kama utatamani kuoa, utategemea mchungaji akuonee, utakuja kuoa Lucifer. Kwa sababu wewe umeamua kufunga macho, unategemea mtu fulani akutazamie uoe. Mtu wa Mungu hatuoi kwa unabii. Na mimi narudia tena, hatuoi kwa unabii.
Amen.
Mtu asiye kaamka usingizini akakwambia, I see, nilikuwa kwenye mbingu ya tatu nikamuona mke wako. Ha, we. It's not that. It does not work like that. Hata kama wewe umemwona kwa njia ya ndoto, ndugu yangu, ukitoka pale weka ndoto pembeni, anza kutumia akili sasa. It is true kwamba umempata kwa maombi, utatunza kwa maombi. Marriage. Umepata kwa maombi, utatunza kwa maombi. Marriage. Yeah. Niliwahi kuelezwa story moja, mimi ndo nikawa nataka kulia. Mimi mwenyewe ndo nikapata hofu. Wow, this one. Hey, hey, kasa. Wewe mzee unaniharibu mimi mtoto eti. Hii story unanitisha. Nilimpigia simu mamangu nikamwambia, hey, if this one is the thing. Kwani wewe na baba mlikuwa mnaishi hivi? Hey, this is bad. Marriage. I fear, I fear. Ndio taasisi ya kwanza ambayo shetani anaipinga. Shetani hapingi kanisa. Cha kwanza anapinga ndoa. Alafu kanisa linafuata. Kwa sababu muunganiko wowote pale yeye anaumia. Anasema wawili ni bora kuliko mmoja. Anasema mkiwa mmoja ni ngumu kumshinda, ila mkiwa wawili mnampelekea moto vibaya mno sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we need to raise an altar. So ili tunyanyue madhabahu, faida ya kunyanyua madhabahu, tunapata nafasi ya kumiliki, tunapata nafasi ya kuongezeka, tunapata nafasi ya kutawala. Madhabahu inanyanyuliwa sehemu yoyote, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye ndoa, iwe sehemu yako yoyote, madhabahu inanyanyuliwa. Watu wa Mungu, jifunze namna ya kunyanyua madhabahu ndani ya biashara yako. Mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, man of God, jirani yangu dukani ananipiga vita. Nikamwambia, wewe unafunga unaenda mapema nyumbani unaenda kufanya nini? I had a story. Story moja niliambiwa, dada mmoja anambia, unajua pale Kariakoo mtu analeta mtu pale ndani pale. Anafunga mchana kweupe, wanajifungia kule ndani. Wanafanya vitu vyao. Ila Mkristo anachofanya yeye ni anaenda ananunua sticker. Ananunua sticker. I cover this with the blood of Jesus. Ai, ai. Na moja kitu kinalipa vizuri ni sticker. Man of God, I think we should print sticker.
Sure, sure.
By this, hao kipindi tunakuwa wakina mama walikuwa wanabandika sticker hadi kwenye pochi.
Yes.
Hey, lakini madeni hayajawahi kuwaacha. Kwa sababu hawana madhabahu, una sticker. Na shetani hasukumi kwa sticker, shetani anasukumwa kwa madhabahu.
Yes.
Media haogopi sticker. Kwani Yesu alisema tuchukue damu ya Yesu tuweke pale? Hiyo ni is a sticker. Hii ni damu ya Yesu. Hiyo ni sticker. So stop lying to yourself, my friend. Nikamwambia funga duka, itisha jina la Mungu, chukua principles za kunyanyua madhabahu. Nyanyua madhabahu maeneo hayo, kwa sababu madhabahu inapinga na madhabahu nyingine. Ndio maana alisema, hey, Gideon babake alisema, na babake ndo anatunza madhabahu ya kipeba. Alisema, hey, tusipigane sisi.
Let altar fight altar. Yes. Madhabahu. Huyu Mungu na ajitetee. Aliyevunjiwa madhabahu ajitetee, aliyevunja madhabahu naye ajitetee. So tunaweka madhabahu pale, wacha zipambane. Do you think mimi hata nisipoomba usiku mmoja unilogi? Unilogi. Hey, my friend, unilogi. Nimetengeneza a certain technology ambayo inaitwa altar, madhabahu, ambayo hauwezi kuifanyia chochote kwa sababu ile inapiga alarm, inapiga alarm. Chochote ambacho utakuwa unajaribu kupiga. Nilimwambia mtu mmoja, kuna mstari anasema watashindana I said, oh my friend, go and build an altar. Ndio maana sisi hatuongei sana kwa sababu tumenyanyua madhabahu. Wacha madhabahu ikusemee sasa, kwa sababu ni kwa faida yangu mimi mwenyewe. Sasa umetoka ofisini umechoka na maombi yetu yale ya dakika 5 na una madhabahu. Hey. Ni hapa shuhuda, I think 2, 3 weeks. Mtu mmoja amekimbilia mlimani. Man of God, naenda mlimani. What up? Man of God, nimelala nimepigwa kibao kwenye usingizi. I say, my friend, you die, you die. You don't have an altar, hauna madhabahu. Yes, wewe ni Mkristo, man of God, lakini hauna madhabahu. Sio mimi niliwapa habari ya dada mmoja alichukua mume wa mtu akafa. Akafa, man of God, alikufa kifo kibaya sana. Yule mama sio alimfanyaje, ila sisi tunachojua yule mama aliomba, kwa sababu madhabahu ilikuwa pale ikitetea. Asema nitanyanyua madhabahu, yoyote atakayejaribu kutrespass mipaka yangu ninaharibu. So madhabahu faida yake ya kwanza sio tu kuongezeka, kukuza na nini, pia ni kuharibu kazi zote za ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want us now to understand on how to build an altar, kwa sababu hapo ndio key point, namna gani naweza kunyanyua madhabahu. Kwa sababu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 19 mpaka 39.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 kuanzia mstari wa
Kuanzia mstari wa 18 mpaka mstari wa 39.
Biblia inasema, naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israel, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israel katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebel.
Yes.
Biblia inasema, basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Yes.
Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Amen. So anasema mimi peke yangu nimesalia, wewe peke yako. Huo mstari hapo andika ni wewe peke yako umesalia.
Yes.
And now you need to do something of your life.
Yes.
Wewe peke yako ndio umebaki.
Yes.
Yoyote ambaye yuko kwenye kusanyiko hili yuko peke yake, na wewe ndio unaenda kukomboa familia yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe ndio unaenda kukomboa nyumba yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe peke yako ndio umesalia ambaye unasikia neno hili.
Yes.
Endelea, akasema.
Biblia inasema, kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Yes. Yes.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, nawe na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, Chagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, muiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo. Labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe.
Amen. Biblia inasema kwa kuwa Mungu wetu asinzii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamuita Mungu wako na atajibu kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Angalia, mtu ana ujasiri mkuu, anasema labda Mungu wenu nyie amelala, Mungu wenu mshtueni, labda anashughulishwa shughulishwa. Mungu ambaye ikifika saa 1 asubuhi anaenda kazini, while our God amesema, yeye akasema na akapumzika, akasema vyote amefanya amekuwa vyema.
Yes.
The big problem na Wakristo, kitu ambacho kinawasumbua ni kitu kimoja, hamumjui Mungu wenu.
Yes.
Mungu wenu mkimuita anashuka kama moto.
Yes.
Mwenye imani akimuita anashuka kama moto.
Amen.
Tumekuwa tumefundishwa Ukristo wa kinyonge wa kupigwa shavu hili geuza shavu lingine. My friend, muda umeisha wa kupigwa shavu lingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwa mwovu mpelekee shari, kwa mwema mpelekee haki.
Amen.
So yoyote ambaye anakufanyia uovu ni wakati wako wewe kumpelekea shari.
Amen.
It is high time sir, wasifuate shari bali waipelekewe shari. Eliya ndo anawapelekea yeye shari.
Yes.
Yeye ndo anaomba bato, anasema iteni Mungu wenu.
Yes.
Tena Mungu wenu itakuwa amelala, mshtueni. Hii ameruka alarm yake imepitiliza. Mshtueni. The man anadhihaki, he is mocking their God. Ana mock Mungu wao kwa sababu yeye anamjua Mungu wake.
Yes.
Anasema wale watakaomjua Mungu wao watafanya mambo makubwa.
Yes.
So kinachofanya mtu anafanya mambo makubwa kwenye maisha ni the knowledge that he has passed. Ameipokea knowledge, maarifa ambayo anayo juu ya Mungu wake.
Yes.
Mungu hawezi kufanya kazi juu ya imani yako, zaidi ya imani yako. Kama unaamini Mungu anaponya kichwa, leo ukikutana na mtu anaponya, anaumwa kansa, hawezi kupata uponyaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani yako is a limitation sir. Imani yako ndio inaamua Mungu wako afanye kazi kwa ukubwa upi.
Yes.
Siku ya kwanza ninasoma Biblia, nilikutana na andiko kitabu cha Kutoka, usimwache mwanamke mchawi kuishi duniani. Hiyo ndio ilikuwa full stop. So leo nikikutana na mwanamke mchawi, ninachoamini akikataa kutubu lazima afe. Mkristo akikutana na mtu mchawi, anachoamini ni kwamba hatutakiwi kugombana, kila mtu akae upande wake. Aha, my friend, mtu wa rohoni ni kichaa. Hakuna mtu anaweza kutembea mbele ya kichaa.
Yes.
Juzi niliuliza swali moja, wewe ukikutana na kichaa ameshika panga, unaweza ukamfuata? Hata kama alikuwa anaenda njia zake, alikuwa anapita tu hivi, wewe unatoka hivi unakuja kanisani, ukimuona unavuka upande wa pili, na alikuwa hana time na wewe. Ndio Yesu anasema mtu wa rohoni inabidi awe kichaa, awe kichaa. Wewe panga lako kwenye ulimwengu wa roho mbona umeliachia? Mbona umebaki unanungunika ukisema Mungu ameniacha? Aha, Mungu hajakuacha. Mungu hajakuacha. Shikilia panga lako, shikilia panga lako, simama kwenye zamu yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamalizia akasema,
Biblia inasema mstari wa 28.
Yes.
Wakapiga kelele, wakajikata kwa visu.
Yes. So walikuwa wanajua kabisa, wakapiga kelele, wakaamua kujikata na visu. Kwa hiyo wanajua kabisa Mungu wao anahitaji kitu gani.
Yes.
So wakabidi watafute formula nyingine kwamba huyu Mungu tukimuitaga asipokuja inabidi tujikate na visu.
My Lord.
Yes.
Biblia inasema na vyembe kama ilivyo desturi yao,
Kama ilivyo desturi yao. Ehe.
hata damu ikawachuruzika.
Yes.
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
Yes.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Yes. Yes.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Yes. Nikaribieni mimi. Sasa come around this man.
Yes.
Ogopa mtu ana confidence anasema mimi mnikaribie, I want to show you a certain thing. Nataka niwaonyeshe kitu. Kwa sababu kama tunataka Mungu ajibu kwa moto, kuna vitu inabidi tufanye ili Mungu aweze kujibu kwa moto.
Yes.
Hatuwezi kukaa hapa tukasema Mungu anajibu kwa moto na hatujui procedure za kumfanya Mungu ajibu kwa moto. Elia ni mtaalamu wa kuleta moto kutoka kwenye kiti cha enzi. So lazima tujifunze kwa Elia, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili amefanya hicho kitu.
Kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa jina lako litakuwa Israel.
Yes. Yes. Yes.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu.
Yes.
Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa manne maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni.
Yes.
Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israel, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Amen. Na ijulikane leo.
Yes.
Ha, sio kesho.
Yes.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Mtu anayesema leo ni mtu ambaye amenyanyua madhabahu kama Kristo Yesu. So principle ya kwanza andika, how to rise on altar. Anasema naye, ya kwanza anasema to repair the altar. Anasema naye akarepair madhabahu, akatengeneza madhabahu. Cha kwanza ni toba. You must have repent. You must repent. Lazima uombe toba. Principle ya kwanza. Principle ya kwanza. Soma pale alipoanza kutengeneza madhabahu.
Biblia inasema
Yes.
naye yes.
And he repaired the altar. So namna gani mtu anafanya repairment? Cha kwanza, ili ujenge madhabahu, tunaanza kwanza kwa toba. Hapa sasa ndo watu wengi hawapendi man of God. Ukishasikia toba, we want deep things. Toba kila siku tunaomba. Lazima uombe toba. Lazima uombe moyo wako upondeke. Kwa sababu hauwezi kujenga madhabahu ukiwa design hii. Lazima uombe toba. Pia anasema afichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa. So huwezi kufanikiwa hata kama umejenga madhabahu alafu unasema nimeficha. Maana kama unataka kujenga madhabahu na umeficha dhambi, madhabahu haiwezi kufanikiwa kukamilika kwa sababu kuna dhambi ambayo imefanya ficha. Anasema pale nilipotaka kuiponya Israel, tazama, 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 dhambi nyingine ikaonekana. So ili tuweze kujenga madhabahu lazima tuombe kwanza toba, true repentance, toba ya kweli. Achana na hii toba ya kugusagusa hii. Achana na hii toba. Kuna toba ile ambayo umejifungia mwenyewe, say God check my heart. Daudi alisema chunguza moyo wangu, chunguza. Kwa sababu kuna dhambi zingine wewe kwa akili unazijua, zingine hauzijui.
Yes.
So principle ya kwanza kabla ya vitu vyote anasema yeye alianza ku repair the altar. Alianza kwanza kwa toba. Kwanza lazima uanze kwa kuomba toba. Principle ya pili, before we finish up. Principle ya pili. Yes. So principle ya kwanza ni toba.
Yes.
Endelea. Mstari wa pili akasemaje chini yake?
Biblia inasema naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu.
Ndio. So principle ya pili ni neno lake. So you must have the word now. Yes. Hapa sasa ni mtihani. Lazima ujue neno lake. Lazima ujue ahadi zake.
Yes.
Kwa sababu kwenye madhabahu panakaa covenant, panakaa agano lake. So lazima ujue ahadi zake, lazima neno la Mungu umelijua. So we use moja ya recipe ambayo tunatumia, cha kwanza ni toba, lakini ya pili ni neno la Mungu.
Yes.
Kwa nini tunajenga madhabahu? There must be a reason. Kwa nini unainua madhabahu? Kuna sababu ya wewe kuinua madhabahu.
Yes.
So let's say unainua madhabahu kwenye biashara. It means lazima tuwe na neno ambalo lazima litatudirect kulingana na ile eneo ambalo tupo. Sema tunanyanyua madhabahu ya ndoa, lazima pawe na neno. Baada ya kuomba toba, lazima pawe na neno ambalo linaachilia neno la Mungu kulingana na hiyo eneo ambayo wewe unataka kuachilia madhabahu.
Yes.
Iwe kwenye kazi, maana yake lazima pawe na neno ambalo Mungu ameliachilia kulingana na hiyo sehemu ambayo unataka madhabahu inyanyuke.
Yes.
So kama ni ndoa na Mungu anasema anachukia kwa, so there is a word, Mungu huchukia kuachana. So I'm raising an altar kwamba hapa naachilia na hili neno, full stop, talaka hamna. So madhabahu imemeza hiyo. Biblia inasema na kila mtu awe na mtu wa mke mmoja. Unaachilia neno. Tuone mtu anatoka hapa anaenda kuoa mke wa pili sasa. Unanyanyua madhabahu kwenye biashara. Anasema mimi hufundisha watoto wangu namna ya kupata faida. Kwa kuwa mimi hukusanya watu kutoka mashariki, kaskazini, magharibi. Mimi hupiga miunzi nao uje wakikimbia. God, I raise an altar. Piga miunzi hapa. Piga miunzi waje wakikimbia, waje wakikimbia. So lazima tuwe tuna maandiko yatakutupa sisi guidance kulingana na sehemu ambayo tupo na sehemu ambayo tunanyanyua madhabahu. So madhabahu ya ndoa unaomba faida huko ndani, wewe ni mfanyabiashara. You want to do business now. Madhabahu ya kanisa unaomba faida. Mungu, wewe ufundisha watu wako namna, wewe unataka kufanya biashara na nani wewe? You want to, is this business? Kuna principle anasema akanyanyua mawe 12 kulingana na makabila ya Israel.
Yes.
Kwa nini alinyanyua mawe 12? Alitafuta ahadi 12.
Yes.
So Mungu ameahidi nini kuhusiana na hilo eneo ambalo unataka kunyanyua madhabahu? You must search.
Yes.
Anasema study the word and show yourself approved. Soma maandiko, chunguza maandiko na ujionyeshe kuwa wewe umethibitika, mtendakazi asiyeona aibu, asiyeona haya. So nanyanyua madhabahu kwenye biashara, ahadi ya Mungu kwenye hiyo eneo la biashara ni lipi? So nachokifanya ni hichi sasa, baada ya kuomba toba, so nanyanyua kwa ajili ya biashara, natafuta maandiko yote. Nayaweka hapa. Wow. Baada ya kuomba toba, naanza kuomba zile ahadi ambazo amezitaja zile.
Yes.
Zote naanza kuzialign. Ni wewe unataka kumaliza maombi muda mfupi, unataka kuondoka. Unaondoka wapi na ahadi hujazitaja zote? Mungu naomba hivi hivi, dakika 3 umeondoka. Hey, you don't know what you are praying, my friend. Niliwaambia kuhusiana na mama mmoja ambaye aliandikiwa anakufa baada ya kuwa amepatikana na kansa, hakufa baada ya miezi 6. Alichukua maandiko yote ya uponyaji akaweka chumbani, akabandika ukutani, mengine akaweka kitandani, analalia. Yaani shetani ana mahali pa kukwepa. Yaani akisoma hivi anaona kwa kupigwa kwako umeponywa. Kwa kusoma huko nimebariki chakula na maji au nimekuponya. Akisoma hivi nimeondoa, ai, kansa ikasema nao usikia. We nenda. We sio wa kwetu tena.
My Lord.
We sio wa kwetu tena.
Glory to Jesus.
So unaweka ahadi zake 12 alizowaambia kabila la Israeli, alizowaambia watoto wake, alizokuambia wewe.
Yes.
Hoja lazima ije mezani. Anasema njooni na tusemezane, njooni na tukumbushane. So God ulisema hichi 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 ratoko predia anterebe uskaba. Huku unanena kwa lugha. Mungu anasema huyu anajua anachokiomba huyu. I'm raising an altar. Principle ya tatu. Let's go.
Biblia inasema mstari wa 33.
Yes.
Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni.
Yes. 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 So hapo tunaona kuna dhabihu sasa. Sasa lazima pawe na dhabihu sasa. Sasa hapa kwenye dhabihu usikimbilie kwanza sadaka ya fedha. Relax my friend. Dhabihu ya kwanza, Warumi sura 12 mstari wa kwanza.
Toeni miili.
Yes.
Biblia inasema itoeni miili yenu kwa dhabihu
Itoeni miili yenu kwa dhabihu.
iliyo hai na takatifu.
Maana yake inabidi sasa Maisha yako wewe, alignment yako wewe na, yani wewe ujitoe kwa Kristo mzima mzima. Kwa Kristo lazima uje mzima mzima. So it is hard. Kwa Kristo uje mzima mzima, utachati na nani sasa? Anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu.
Yes.
So dhabihu ya kwanza ni wewe kujitoa wewe. Aha. Ndipo nilipopata maombi 2022 akati wamesimama mbele yangu. Unajua maombi gani man of God nilikuwa naomba? Nikasema mimi ndo Isaka. Nilikuwa naomba lisali moja. Mimi ni Isaka, najitoa kama sadaka kwenye madhabahu yako. Mwili wangu, moto wa Roho Mtakatifu uniteketeze. So ninaomba paka napinda tumbo, kusoma na ulcers, naomba paka najikunja. Najitoa. Natoa mwili wangu, natoa maisha yangu kama dhabihu kwako.
Yes.
Kila siku saa 1 mpaka saa 10 asubuhi. Saa 1 mpaka saa 10 asubuhi. Ndugu yangu akaniambia, wewe unaomba nini ambacho upokei? Labda uko una kitu unataka utoke nacho huko. Nikamwambia I'm receiving something. Wait, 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 wait. Kwa sababu wewe saa 1 unataka tuangalie wote Premier League hauonekani. Mimi ni saa 1 mpaka saa 10 asubuhi. Saa 1 mpaka saa 10 asubuhi. So ilibidi ikafika hatua hey, mimi sasa inabidi kwa sababu naombea nje, mbwa inabidi wasifunguliwe. So mimi ndo nakuwa sa mlinzi. Mbwa anabaki. So mbwa na mimi nawalinda sasa. Naomba kwa sababu ninajua ninataka kunyanyua madhabahu. So nikabidi niutoe mwili wangu. Nilikuwa namwambia ombi lingine, Mungu nipeleke kwenye tanuru la moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ndo Shadraki, mimi ndo Meshaki, mimi ndo Abednego. Yes. Nipitishe kwenye moto. Anasema dhahabu haiwezi kuwa mpaka imepita kwenye moto. So pita nalia hadi nalia, namwambia Kristo, Kristo, natamani unichome kiasi kwamba aroma, mavumba yapande juu ya kuridhishe wewe, yapande juu ya kuridhishe wewe. Hey, nikaenda kukutana na mtumishi mmoja mkubwa wa Mungu. Hey. Nikapata mwaliko wa kuonana naye. Natembea mlango, ananiambia mbona unafoka moshi? I said, sir, relax. I know where I come from, sir. Mbona nafoka? Ananiambia unafoka moshi. Naona moshi unafoka. I said, sir, ninajichoma, ninajichoma, ninajichoma. Vijana wangu wa Arusha utasikia apostle anapenda kusema neno twende tukajichome, twende tukajichome. So ninatoa mwili wangu kama dhabihu. So kwenye dhabihu, kipengele cha tatu dhabihu, cha kwanza unatakiwa utoe mwili wako. Jambo lingine, fungua kitabu cha Waebrania sura ya 10 na 15.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 15.
Yes.
Biblia inasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa.
Relax. Dhabihu nyingine ni dhabihu ya sifa.
Yes.
Niwapeleke tena kwenye story nyingine. 2021 Kristo aliniambia ikifika saa 4 usiku hadi saa 6 nataka usifu na kuabudu. I never understood what is inamaanisha nini. Hey. Mpaka siku nakuja kukutana na andiko, nataka uwe ufanye dhabihu ya sifa. Sio uombe saa. Nilikuwa na sifu. So nimeomba toba. Let's say wiki hii tunaanza maombi ya kunyanyua madhabahu. Tunaanza na toba, si ndio? Tunachukua ahadi zote tunazikusanya kulingana na sehemu ambayo unataka iwepo. Lakini siku nyingine sasa tunakuja awamu ya tatu tutakufanyaje? Baada ya kuomba na maombi ya kujichoma na moto, awamu ya tatu tunaanza kunyanyua sifa, kusifu na kuabudu. Madhabahu lazima inyanyuke hapo. So uende kunyanyua mawe ya watu. Kwa sababu ukisema uweke mawe chumbani, Nilipokea simu moja, dada mmoja akanipigia, man of God, mdogo wangu amekuja kunitembelea. What's happening? Amechukua mishumaa kaenda kukaa kwenye kona. Kaambia, mpe nauli, mpe nauli, mpe nauli huyo. Mpe nauli aende akafanye vitu vyake huko, mpe nauli. Mishumaa. Mmoja alisema jinsi mshumaa huu unavyozima na mzima, yeye ndo alikuwa anazima. You people check the word. Who unamzima nani? Nililetewa taarifa moja, kuna ambao wamejikusanya wanaenda kumzima apostle. Yeah, that's true sir. Wamenunua mishumaa ile ya Katoliki ile mikubwa. Then nikasema wameniheshimu.
Wamejua kabisa ukubwa nilionao, inabidi wapate mshumaa Mshumaa mkubwa.
Kubwa.
Mshumaa huu unavozima na uzima na saa relax. Unamzima mtu ambaye anamwambia Mungu wewe ndio unichome, wewe unachoma mshumaa. Hey. Let me give you a secret.
Yes, sir.
Sir, watu wa Kristo wanapambania. How can a man, watu wanawezaje kuchinja mbuzi ndio ikawa mwisho wako? It means ndio thamani yako. Mwingine sio mbuzi, mbuzi bei ghali. Kuku watatu tu.
Can you
Kwisha habari yako. Biashara inakufa kwa kuku watatu. It means kwamba hiyo biashara ilikuwa haijabeba uzito kiasi hicho cha rohoni. Yaani inabidi mtu akikwambia tunataka kuangusha, mganga anasema ili tumwangushe Apostle GC Angel, inabidi twende Vingunguti. Soko lile la ng'ombe lile. Tulifunge lote na tuagize ng'ombe Longido wengine tena. It takes a lot of energy.
Yeah.
So dhabihu
Yes.
ya sifa.
Yes.
So Jumatatu nachokifanya naenda kuomba toba. Jumanne nachokifanya nachukua zile ahadi nazikusanya. Ni siku ya mashambulizi sasa. Ni sehemu gani unataka Mungu aonekane? Sasa hivi ukiingia Google, sio AI, Google. Google unaingia unaandika wanakuletea. Hata AI anafanya hivyo. Usikia? I heard one of the story. Mchungaji sasa hivi wachungaji, be careful Jimmy. Wachungaji mafundisho wanatoa AI. Anaandika tu pale namna ya kufanikiwa kulingana na Biblia. Jamaa anajua ma revelation. Lakini anatoa haibebi uzima kwa sababu neno langu ni nuru, nuru itoa uzima. Kitachotolewa kwenye Google ni tofauti kitachotolewa katika ulimwengu wa roho.
Yes.
So sasa hivi ukitaka watu wanaweza kusema ingia AI pale andike nifundishe leo, leo ni Jumapili nifundishe. Atatoa hapa, atatoa hapa, atatoa hapa, atatoa hapa. Lakini wewe ndio utakuwa unajidanganya mwenyewe. Kwa sababu kweli lile neno linakuja lakini halina uzima.
Yes.
Ni maandiko tu unaletewa pale lakini halijabeba uzima. Na bahati mbaya ni kwamba unaweza ukavamiwa na maroho machafu ambayo wewe huyajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So dhabihu ya sifa. Dhabihu nyingine sasa ni dhabihu ya sadaka. Sasa, hey, I want to tell you a story. Sadaka ambayo tunasema ni fedha sasa. Hatutoitoi ovyo. Be careful my friend. Sadaka ni mbegu. Ndio maana hapo kwenye daya nimeandika mbegu. Do you know that the scripture, sir? Mpanzi. Habari ya mpanzi. Mpanzi alichukua mbegu. Find that scripture, sir. Ni kitabu cha Mathayo.
Luka.
Luka. Kuna mtu yuko kwenye kitabu cha Ufunuo. Go punish you.
Luka mlango wa 8 kuanzia mstari wa 5.
Yes.
Biblia inasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake.
Sasa angalia, na sasa hapa nataka tuende vizuri. Na hii hapa itakusaidia pia kwenye upande wa sadaka. Mpanzi alitoka kwenda Kwenda kupanda mbegu zake.
kupanda mbegu zake.
So huyu ni mkulima, lakini lengo la kutoka kwenda ni anaenda kupanda. Wait, sir. Ametoka na kuja Sinza kwa Remi, anasema anaenda kupanda mbegu.
Yes.
Simple. Mbegu hiyo inaweza kuwa fungu la 10, mbegu inaweza kuwa vyovyote vile, mbegu ni mbegu tu. Ehe, akaendelea akasema,
Biblia inasema naye alipokuwa akizipanda nyingine,
alipokuwa akizipanda nyingine
zilianguka karibu na njia.
So huyu mpanzi bahati nzuri zingine zilianguka kwenye zingine alipanda, lakini zingine zilianguka. Sasa inaweza kuwa wewe sio mpanzi, wewe uliangusha zote. Ukiweka sadaka kwenye kikapu, unaweza ukaweka sadaka kwa kupanda au unaweza ukaweka sadaka kwa kuangusha. Simple. Na zinazoanguka hazimei. Okay, jiulize kwa nini unatoa sadaka na bado majibu ya hiyo sadaka hayatoki.
It means now tusilaumu, tunabidi kuanza kucheck wewe. Je, ulipanda kweli au ulikuwa unaangusha? Mtu mmoja akanifuata akaniambia, man of God, naweza akachukua fungu la 10 nikagawa katikati. Nikatoa huku, nyingine nikapeleka huku. Nikamwambia, najisikia ndani yangu. Nikamwambia wait sir. Sio hivyo, sio kama unajisikia hata sio mwongozo wa Roho Mtakatifu. Wewe unachojaribu unafanya betting. Wewe ni mkamaria. Wewe unachofanya ni kamari, wapi itatiki? Ikitapotiki basi. Hakuna, basi nitaandaa 20%, 10 huko. Nikamwambia bado wewe ni mkamaria. Unatafuta namna ya kubeti kwa sababu wewe haumpi Mungu.
Yes.
Wewe haumpi Mungu, wewe unaangusha. Yaani umeenda shambani, umechukua mbegu. Anayeangusha unajua anafanyaje? Amechukua mbegu, anachokifanya sasa, anatapanya tapanya, anachukua mbegu. Mtu anayepanda anaangusha afanyaje? Kunda alisema anaotesha.
Anaotesha, yes.
Anaotesha. Hatuangushi mbegu, tunaotesha.
Yes.
Sasa wewe unayeangusha unajua unafanyaje? Ni umechukua mbegu, unazirusha liwalo na liwe. Ndio zingine zinaangukia kwenye mawe. Principle hiyo ya utoaji. So we are not giving by feelings. Hatutoi kwa sababu hatutoi kwa hisia. Utakuja kupoteza. Ndio maana angalia, go and check zaka lako. Zaka umetoa miaka mingapi? Mbona Isai? Mbona Alaye ndo kwamba yani ndo kama amehalalishwa sasa ndo anakula vibaya mno. It means kwamba kuna mtu anapanda. So ukija kwenye utoaji wa sadaka, njoo na mentality ya kuja kupanda.
Yes.
Usije na mentality ya kuja kuangusha. Wanaoangusha ni wanabeti. Nimetupia hapo, ngoja niangalie mkeka. Maana yake anachojaribu kufanya ni double chance. Kwa ambao wanabeti wanajua. Wanafanya double chance. Kwamba itapotiki yoyote, afunge au afungwe mimi sijui, nasubiria ila itatiki kokote. Nikamuuliza swali moja. Kwa mfano, mchungaji Jerry, umepeleka kwa mchungaji Jerry nusu, huku kapeleka nusu. Let's say kwa kumbe ile sadaka mchungaji Jerry ndio ikatoa majibu, si ndio? What if ungechukua yote ukampa tu? Ndio maana Biblia inasema waongozao na Roho ndio wana wa Mungu. Mbegu ni ya Kristo. Mkulima, wewe unachotakiwa kuuliza ni Yesu Kristo, nionyeshe wapi niende nikapande mbegu hii nikaiachilie. So umeona mtu online tu, I want to release. Kwa Mungu, wewe Mungu wewe unamjua? I'm man of God, lakini wewe umeanzia online, go punish. I'm training, mimi sitaki kuwa mchoyo. So I'm helping you. Sehemu yoyote unaona kuna moto tu unaenda kuota. Then mwisho wa siku wewe ndio unapoteza sasa.
Yes.
Kwa sababu wewe kazi yako ni kuangusha. So principle ya kwenye dhabihu anasema sasa utaandaa nini? Sadaka yako. So I think baada ya maombi, so you must have an offering concerning na ile sehemu ambayo labda usio uko unaombea biashara, una rise on altar, unanyanyua madhabahu, lazima pawe na sadaka sasa. Unaandaa sadaka yako, unaiweka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba. Nimeisikia sauti zaidi ya mara 5. Omba. Sebuleni nimewasha taa, man of God. Anasema sikia, mnamhitaji Roho Mtakatifu. Chumba changu kiko karibu na sebuleni. So ilikuwa ni saa 9. Nikasema mimi siombi. Mimi kwanza napitia matatizo yameshakuwa mengi haya, mimi naomba nini? Naomba miaka yote. God help me. God have mercy. God pray, pray sir. Siombi. Pray sir. Siombi. Nimenyoosha mguu kwenye sofa. Naangalia picha hivi. Sawa. Let us pray, people of God. Niwaambieni kitu, mtafuteni sana Mungu.
Yes.
Naangalia picha sasa. Nimepigwa mwacho mmoja huo. Naangalia picha sielewi. Kama Mungu nimeruhusu kikombe hichi jamani. Apostle unalia. Afu asubuhi unapigwa simu. Man of God, I have a problem. Unavaa. Let me pray, let me pray. Usiku unaingia unalia. Unasema ngoja niwaombee. Usiku wewe ndio unapiga ukunga.
Mungu umeniacha. Nilipelekwa kwenye msalaba. Maana nilipelekwa kwenye msalaba wa mahusiano. Nikapiga kelele, Eloi Eloi lama sabachthani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hey, let me tell you, usiruhusu matatizo yakakupeleka kwenye msalaba. Hey, utakosa cha utamwambia, unabidi umwache shetani umwangalie Mungu sasa. We Mungu ndio nikaelewa kwa nini Kristo alisema Eloi Eloi lama sabachthani.
Yes.
So kila siku usiku nalia Eloi Eloi lama sabachthani. Hey. Ah. Man of God, I'll tell you a story, sir.
Yes, sir.
I've passed the mockery. Nimepitia majanga. This put on record, sir. Nimepitia majanga mpaka ministers, men of God. Apostle, huyu apostle is powerful. Ila apostle katendwa. Huyu apostle analialia. Kwa sababu man of God, I was calling every man of God.
Yes, sir.
Nilikuwa napigia kila mtumishi. Hey, mimi najua nyinyi mnavyosumbuka mnapigia watumishi, hata mimi nimesumbuka watu wa Mungu. Nikapigia kila mtumishi. Man of God, what do you see? Natafuta na mimi nitolewe unabii. Hey. Mambo hayaendi. Mungu ameshasema na wewe, so unatafuta ushahidi wa watu wawili atakaye kushawishi. Niwahi kupiga simu kwa watumishi watatu saa 6, saa 8 na saa 9, wote nalia. Kidogo niwaunganishe wote conference. Kwambia sasa shaurianeni, shaurianeni. Wakaanza kunikwepa. 2023, sio 2024, 2023. Then this what ikanila. Naambiwa niombe siombi. Saa 9, saa 10 kuna mtu anataka kusafiri, so inabidi nimwamshe sababu unajua mimi ndo ninakesha. Na ninakesha sio kwenye maombi, na nyumba nzima imeshajua. Imeshajua, ogopa watu wanakutreat kama mgonjwa. Apostle fire. Apostle alibeba moto. Apostle nilikuwa nikiomba underground. Na siku moja nimekaa veve wa chumba cha juu. Akasema nimeshindwa kulala na mimi nataka nije niombe. Lakini nikilala, sio kama unanipigia kelele, nikilala na kitu kinanivuta kinaambia utakufa hapa, huja atakuua huko. Oh! Siku za giza zikaja sasa. Watu wa Mungu, kwa nini tunaomba muda mrefu? Upate nguvu ya kiroho.
Yes.
Kwa sababu kuna siku za giza, majira na wakati wapata watu wote kwa pamoja, watu wote.
Yes.
Iwe umeokoka hujaokoka, watu wote. Ndio maana nawaambia watu, ukiona sasa hivi una kiu ya maombi, omba.
Yes.
Kuna siku kiu itaisha.
Yeah, sure.
Sasa kama sasa hivi una kiu ya maombi na unaomba dakika 5, siku kiu ikiisha, wewe hatukukuti tena kwenye chumba cha maombi, ni kwa waganga. So nimetoka kwenye kuomba masaa 10, this time around lisali moja nikiomba. Ha, Mungu have mercy. Nafuta jasho hivi. Nasema asante Kristo. Naingia chumbani ili nilale lisali moja, kwani nalala? Najigeuza a woman. Mama mmoja aliolewa kwenye ndoa, mume wake akakengeuka. Kumbe ule mama bwana, hey, hiyo testimony I had it, naijua. Kumbe ule mama kitu alichokuwa anakifanya, do you know zile boxer zile? Hey, anazipeleka madhabahuni bwana. Siku ule baba amejifanya amekata kamba. Vitu vilivyomkuta, Mungu amsaidie. Alitia aibu. Siku aliamua kwenda kule, nothing worked. Nothing worked. Vipi? Akasingizia kwamba, anamwambia mke wake, alisingizia kwamba anatumia dawa. Mke wake anamwambia, kumbe. Mungu anaweza akakubananisha mpaka ukatoka kule ukaanza kumhadisia mwenzako vipi Mungu alivyokubananisha kule. Kwamba Bwana I say, Bwana nilienda, kitu kilichokuta kule, tupige tu story. Tupige tu story. Kwa sababu mtu amenyanyua madhabahu. Nilikutana na mtu mmoja nikamwambia acha kulalamika, nyanyua madhabahu nyumbani kwako.
Yes.
Sio kwa faida yako, ni kwa faida ya watoto wako pia. Ukinyanyua madhabahu kwamba talaka hazitolewi talaka, hata mtoto wako hatapata talaka. Kwa sababu kuna madhabahu imenyanyuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako sahihi. We know you are here now. Hatuwezi kuomba kama hujampa Yesu Kristo maisha yako sahihi.
Yes.
It's illegal. Anasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa.
Yes.
Ni uhaini ukifanya hicho kitendo, ni uhaini. Aha. Nyanyua mkono wako.
Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nami leo hii ninatubu dhambi zangu zote za kuwaza, za kunena na za kutenda.
Nami leo hii ninatubu dhambi zangu zote za kuwaza, za kunena na za kutenda.
Unisafishe kwa damu yako.
Unisafishe kwa damu yako.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa kuwa ulivyokufa msalabani, nilikufa pamoja na wewe.
Kwa ulivyokufa msalabani, Kufa pamoja na wewe.
Sasa umefufuka.
Sasa umefufuka.
Sio mimi ninayeishi, bali ni wewe Yesu.
Sio mimi ninayeishi, Bali ni wewe Yesu.
Nirejeshe furaha ya wokovu.
Nirejeshe Furaha ya wokovu.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu.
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 Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Fungua kinywa chako, anza kuomba sasa hivi before we pray now.
Katala baba daradia. Reketele baba.
Katika jina la Yesu Kristo ndani Baba, nakuja mbele zako masaa haya Baba, naomba toba yako mfalme amani, naomba unisamehe Baba yangu, naomba unisamehe Mungu wa mbinguni,
Fungua kinywa chako kokote ulipo sahi. Mwambie Baba, ninaomba toba kwa ajili ya yale niliyoyafanya, yale niliyoyawaza, yale
Yes. Yes.
katika jina la Yesu
niliyoyatenda.
Yes.
Ninaomba unisafishe
nisamehe Baba,
Yes.
kwa damu yako Yesu.
nisafishe mfalme wa amani, nisafishe Jehova,
Baba baba la tele.
Unitakase kwa
Rate
naomba unitakase
damu yako Yesu.
kusala baba la tele baba.
maisha yangu Baba, katika jina la Yesu aliye hai.
Akatele baba.
Baba mbinguni mfalme wa amani, naomba unisamehe dhambi zangu Baba, za kuwaza, kunena na kutenda.
Papa la baba sala baba la te kora.
Baba mbinguni nisamehe Baba, unioshe kwa damu yako, pona pona moyo
Te bara baba shala. Atele
Nioshe kwa
wangu Baba, pona
baba.
damu yako Yesu.
pona tabia zangu Baba, kwa
Yeketele
Unitakase kwa damu yako Yesu.
damu yako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu aliye hai. Baba mbinguni mfalme wa amani, pona pona maisha yangu Baba, pona pona moyo wangu Baba, katika
Arate kotala baba la te kora baba dias. Arante kosala.
Nisafishe, nisafishe
jina la Yesu nisafishe
Sala baba la te.
kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, kwa damu yako Baba, kwa damu yako mfalme wa amani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba, safisha maisha yangu, safisha mfalme wa amani, katika jina la Yesu, safisha dhambi zangu kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.
Baba kosta katala baba. Areko kosta katala. Shatala baba. Areko pokosa baba. Alante kora baba bas. Katele baba. Te kora. Te kora baba baba.
Yes, yes, yes.
Baba baba la tele baba la dias.
Yes. Aha. It is time now. Nyanyua mikono yako kokote ulipo sahihi. Now we are going for prayers, my friend.
Yes.
Tunaingia kwenye chumba cha maombi.
Yes.
Usiangalie nani yuko kushoto, usiangalie nani yuko kulia, usiangalie nani yuko nyuma yako au mbele yako.
Yes. Yes. Yes.
Tazame Kristo mbele yako saa hii.
Yes.
Wewe tengeneza picha ya Yesu mbele yako.
Yes.
Tutapoenda kuomba maombi haya, fungua kinywa chako.
Yes.
Aha. Fungua kinywa chako, paza sauti. Wewe pekee ndio unaweza ukajinasua pale ambapo upo saa hii.
Yes. Yes.
Unatakiwa ufungue kinywa chako ukiwa kwa hasira kuu.
Yes. Yes.
Akili yako lazima iombe.
Yes.
Mdomo wako lazima uombe.
Yes.
Moyo wako lazima uombe.
Yes.
Mwili wako lazima ujue unaomba.
Yes.
Kuzimu.